Asante sana kaka Mwaipaya. Niwasalimie wote wale ambao hatujakutana bado, heri ya mwaka mpya. Wengine ambao tumekuwepo pamoja tangu mwaka mpya, niwasalimie tena siku ya leo mahali popote mlipo katika dunia hii. Leo ni siku ya kihistoria katika nchi yetu. Kwa wahanga wote wa utawala wa CCM, wahanga wote wa utawala wa Magufuli na huyu mrithi wake wa sasa, leo inapaswa iwe siku ya furaha. Kwa vyovyote vile, kwangu mimi binafsi ni siku ya furaha, na nitasema siku ya furaha kwa sababu moja zaidi ya ile ambayo kila mtu anaifahamu, lakini seme ni siku ya furaha kwa wale wote ambao ni wahanga wa huu mfumo wa utawala ambao tumekuwa nao katika nchi yetu kwa muda mrefu sana, mfumo wa utawala wa kikandamizaji, mfumo wa utawala unaoonea watu, mfumo wa utawala unaolea wezi walioko Ikulu na serikalini, mfumo wa utawala unaoua watu wasiokuwa na hatia, mfumo wa utawala usiowajibika. Bunge la Uhuru lilikuwa na nguvu sana, lilikuwa na uwezo wa kuidhibiti serikali, pamoja na ukweli kwamba ilikuwa bunge la tano, bunge wake wote walikuwa wanachama watano waliochaguliwa Agosti 30 60. Lakini ilikuwa bunge imara kwa maana kwamba halikuwa chini ya udhibiti wa TANU. Mara baada ya uhuru, hilo bunge lilihujumiwa, lilipuliwa na lilipinduliwa na katiba ya Jamhuri ya mwaka 62, lilipinduliwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Na hiyo ni historia nyingine ambayo ni vizuri mkaifahamu. Huu mfumo uliokuja na jamhuri, mfumo wa rais, ulitengeneza rais tuliye naye sasa hivi. Anyway, nasema kwamba mfumo wa katiba ya jamhuri ndiyo iliyoua bunge, ndiyo iliyotengeneza nchi yenye mhimili mmoja wa dola unaitwa rais, wala sio serikali. Mfumo wenye mhimili mmoja wa dola na mhimili huo unaitwa the presidency, 1962. Kwa hiyo kuanzia mwaka 62 mwaka huo mpaka hapa tulipo, maspika wote na bunge lenyewe, maspika wote walikuwa vibaraka wa Ikulu kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni. In fact, wa ukoloni kwa kipindi kirefu maspika walikuwa, spika wa bunge alikuwa gavana mwenyewe. Baada ya mwaka 67, 57 uchaguzi wa kwanza, ndio spika nani huyu Abdullahi Karimjee, nafikiri Abdullahi Karimjee akateuliwa kuwa spika, akachaguliwa kuwa spika wa kwanza asiyekuwa gavana. Lakini kuanzia mwaka 62 onwards maspika wote walikuwa vibaraka wa Nyerere, wa Mwinyi, wa Mkapa, wa Kikwete, wa Magufuli na sasa wa Samia. Wote walikuwa vibaraka, wote walifanya kazi ya kutekeleza ajenda ya Ikulu. Hakuna hata mmoja katika maspika wote hao aliyeongoza bunge kutekeleza wajibu wake wa kuidhibiti na kuiwajibisha serikali kama ambavyo ilitazamiwa. Bunge lilipoteza maana yake kabisa, likafanywa kuwa ni kamati ya chama. Actually, katiba ya mpito ya mwaka 67 Ya 65 ilisema kwamba bunge ni kamati maalum ya chama, na hiyo ilikuja mpaka kwenye katiba ya sasa, ikaja kuondolewa mwaka 84. Bunge kama kamati maalum ya chama. Kwa maspika walikuwa vibaraka wa Ikulu. Sasa wote hao ukiwachukua wote hao waliokuwepo walikuwa vibaraka wa Ikulu, yes, lakini walikuwa wanaficha ficha, hawakuwa wana take orders wala kujikomba kwa aina ya Spika Ndugai. Kwenda anaelekezwa, anapewa maelekezo kama mtoto mdogo na anayatekeleza. Katika wote waliomtangulia, narudia, wote walikuwa vibaraka wa Ikulu, lakini sio wote waliojiprostitute kama alivyokuwa anajiprostitute Spika Ndugai. Na kwa hiyo uhovyo wake uko hivyo, uhovyo wake uko hapo. Spika Ndugai aliumiza sana wabunge, hasa wa upinzani. Katika kipindi chake hakuna kipindi ambacho wabunge walifanyiwa, wabunge wa upinzani walifanyiwa mambo ambayo yalifanyika kipindi, ikiwemo hayo yaliyonitokea mie, ikiwemo wabunge kufukuzwa bungeni bila sababu ya maana kwa vipindi virefu. Hawa waliowaingiza COVID-19 au kina Halima na Halima, Esther Bulaya, Esther Matiko. Spika Ndugai amewanyanyasa kwa kuwafukuza bungeni over lengthy periods of time, kinyume na kanuni za bunge, kwa sababu alikuwa ni mtu mwovu sana. Kina Mheshimiwa Lema na wengineo walikuwa mwovu sana. Kwa taarifa yenu waheshimiwa wa mlioko humu, Spika Ndugai hakuwa chaguo la Magufuli. Aliyekuwa chaguo la Magufuli ni Tulia Ackson. Tulia Ackson aliyeteuliwa na rais kama mbunge, aliletwa bungeni ili aje kuwa rais, ili aje kuwa spika Ikulu, lakini aliletwa ili aje kuwa spika Tulia Ackson. Sasa wabunge wa ndani wa CCM wakubwa wakubwa wakasema hii itakuwa haitaonekana vizuri, atoke alikotolewa, hajawahi kuwa mbunge, hajachaguliwa, ameteuliwa na rais, halafu aje awe kiongozi mkuu wa muhimili wa bunge, itasomeka vibaya, haitaonekana vizuri. Ndio ikabidi afanywe naibu spika, na Spika Ndugai aliyekuwa naibu spika wa Anna Makinda akawa ndio spika mwenyewe. Kwa kuelewa kwamba hakuwa chaguo la Magufuli, Ndugai ndio akaanza huu utaratibu wa kujiprostitute kwa Magufuli. Akaona kwamba salama yake pekee ni kufanya kila anachokifanya, anachokitaka Magufuli ndani ya bunge. Na mliyaona aliharibu bunge kabisa, na alianza mapema. Nitawapa mfano ambayo mimi naifahamu kwa sababu nilikuwa sijatoka bungeni. Kwa mara ya kwanza spika wa bunge kwa kanuni za kwetu, spika wa bunge ndiye anayeteua kamati za bunge, ndiye anayeamua nani aende kwenye kamati gani. Na utaratibu huwa tukiingia bungeni mara ya kwanza ile, kila mbunge anajaza fomu kuonyesha katika hizi kamati za kudumu za bunge anapendelea awekwe kwenye kamati gani, na unaonyesha preference kwa kamati kama 2, 3, 4 hivi kadhaa. Na generally speaking, maspika wataangalia unapendelea uende wapi, na vile vile una uelewa katika masuala gani. Tulivurugwa Wale wabunge ambao wana experience ya kazi za bunge, haya wanaosema kwamba hii ni homa ya 2025 ni ya kwao. Kauli ya Ndugai ni kwamba tunakopa, nchi itapigwa mnada. Kwa kusema hivyo, kwa kuquestion mikopo, ameonyeshwa mlango. Mimi nimesema ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu alikuwa wahovyo, lakini sababu ya furaha kubwa zaidi ni kwamba imeondoa kuondolewa kwake kumethibitisha beyond any doubt kwamba nchi hii ina mhimili mmoja tu wa dola, hakuna cha bunge wala cha mahakama, ni rais, na rais huyu ni rais wa kifalme. Huyu ni mwanamke, kwa hiyo sio mfalme, ni malkia. Malkia, tuna mfumo wa rais malkia sasa hivi. Hii imethibitishwa beyond any doubt na Spika Ndugai, kwa sababu kuzungumza alichozungumza sio kosa, sio kosa. Ukiangalia kwa sheria yoyote ya Tanzania, kusema alichosema sio kosa. Hata kama angekuwa anazungumza akasema anataka nigombee urais, lisingekuwa kosa. Lakini kwa sababu tunazungumza nchi nayo yenye mhimili mmoja wa dola, mhimili wa rais, any hint ya kutoka ndani ya mfumo wao, any hint of disloyalty, adhabu yake ni mauti ya milele ya kisiasa kama hii ya Ndugai. Kwa hakuna tena ubishi kwamba hii dola ni dola ambayo Rais Nyerere alisema mwaka 78 ana madaraka ya kidikteta. Nchi zenye mifumo ya kidikteta ni nchi ambazo mkuu wa nchi anakuwa na unquestioned power, anakuwa omnipotent, anakuwa hagusiki, hawajibiki, hawajibishwi, hahojiki, hahojiwi. Ndio nchi zenye mfumo wa kidikteta, na Nyerere aliyasema hayo 1977, 78 kwenye mahojiano na BBC, na aliyasema miaka 9 kabla 1967 kwenye mahojiano yake na gazeti la Observer la London. Nchi hii ina katiba inayompa rais madaraka ya kidikteta. Yalikuwa maneno ya Nyerere hayo, leo yamethibitika. Na kwa sababu hiyo sisi ambao tunataka nchi ya kidemokrasia, ajenda ni katiba mpya, katiba ambayo rasimu yake ni rasimu ya Warioba. Tunahitaji twende nayo mbele. Hao wanao tumezungumza sana hizi siku mbili tatu, wanaojitudanganya danganya na habari ya mchakato wa Samia na Mutungi, wasituchezee. Kama bado wanafikiria kwamba kuna chochote huko, leo iwathibitishie kwamba salama yetu pekee, kama wana nia njema, salama yetu pekee na salama pekee ya nchi hii ni katiba mpya on the basis ya mapendekezo ya Warioba. Na mwisho nimalizie, kesho saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki chama chetu kitakuwa kinatoa kauli yake rasmi kuhusiana na hii siku ya kihistoria. Haijawahi kutokea, nirudie, haijawahi kutokea kwa spika kuondoka madarakani kama ambavyo mwovu huyu ameondoka leo. Kwa ni siku ya kihistoria, whichever way you like it. Either unaomboleza kama Ndugai mwenyewe au unashangilia kama mie, ni siku ya kihistoria kwa sababu ambazo nimezisema. Nawashukuruni sana, tuendelee na mjadala.
Asante Mheshimiwa Tundu Lissu. Kabla hujakaa wala kabla hujapata glasi ya maji, nikuulize swali moja. Tunajua Spika Ndugai Walijiwekea kinga ya kuto kushtakiwa wao binafsi. Je, kinga hiyo hata baada ya kuwa amepoteza madaraka yake ya uspika bado inamuhusu au akiwa anatekeleza wajibu wake kama mbunge peke yake, kama spika peke yake? Asante.
Nafikiri hili jambo tunahitaji kulielewa vizuri zaidi. Ni swali zuri. Spika Ndugai hakujiwekea kinga. Ile sheria walioipitisha haimpi kinga kwa maana ya kisheria ya kinga, kwa maana ya kwamba hawezi akashtakiwa, haimpi kinga hiyo. Sheria haisemi hivyo kwamba hawezi akashtakiwa. Ilichofanya ile sheria ni kumwingiza spika na jaji mkuu na hao walio hiyo kinga waliojipa hiyo, kumwingiza katika utaratibu wa kesi zinazohusu serikali. Wamemwingiza, in other words, kwenye utaratibu wa Government Proceedings Law, wa Government Proceedings Act. Sasa sheria ile ya mashtaka dhidi ya serikali inasema ukishtaki serikali au idara yake au taasisi yake au mtendaji wake, ni sharti kwanza utoe taarifa ya siku 90 kwamba unataka kushtaki. Pili, unapo baada ya siku 90 hizo kukamilika, lazima umuunganishe mwanasheria mkuu wa serikali kama mmojawapo wa washtakiwa. Na kwa kumuunganisha mwanasheria mkuu wa serikali, maana yake ni kwamba unamfanya mwanasheria mkuu wa serikali amtetee huyo mtu ambaye ulikuwa unataka kumshtaki. That's all. Kwa sio kwamba hawezi akashtakiwa, anaweza akashtakiwa kama kwa utaratibu ule wa mashtaka dhidi ya serikali ambao sio mzuri sana. Nikisema hivi sina maana kwamba hilo jambo, hayo marekebisho yalikuwa marekebisho ya maana. Maana yake sio marekebisho mazuri hata kidogo. Maana yake ni kwamba the message first, the message kwa umma ndio hii mnayoisema, amewekewa kinga, and that was what was intended. Mjue kwamba hamumwezi hata mkimpeleka mahakamani. That was bad. Message hiyo ni mbaya. Lakini pili, legally, kwa utaratibu wa sheria kwa kesi za serikali, ukimshtaki kwa utaratibu huo mbaya uliopo, hata ukimshinda, mahakama ikasema ulipwe fidia, utalipwa fidia kwa utaratibu ule ule wa serikali. Utaratibu wa serikali ni kwamba mali ya serikali haiwezi ikakamatwa ili kulipia deni la mahakama. Kwa hiyo wasipokulipa serikali, huna namna yoyote ya kufanya nini, ya kupata haki yako. Hata kama government property haiwezi ikawa seized kwa sababu ya judgment debt. Na hiyo ndio lengo lao la pili. Lengo la kwanza ni hilo kwamba the message kwetu ni kwamba hawa watu hawagusiki. Message ya pili ni kwamba hawahitaji hata kuweka mawakili wao binafsi na kulipa gharama zao, kwa sababu watatetewa na wakili wa serikali. Na message ya tatu ni kwamba hata ukishinda hutapata haki yako. And that is the worst thing about hiyo sheria. Sio kwamba hawezi akashtakika.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu, na sasa tutaelekea kwa Mheshimiwa Godbless Lema, lakini kabla hujaenda, kesho pia wakati Mheshimiwa Tundu Lissu anatoa msimamo wa chama juu ya hili ambalo limetokea leo, tutakuwa live hapa hapa Clubhouse. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye yupo chini kwenye audience hajafollow chumba chetu, anaweza akabonyeza hapa juu kwenye alama ya kijani akafollow chumba hiki, ili kesho tukiwa tupo live moja kwa moja anaweza akapata taarifa inakuwa inaendelea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajafollow chumba chetu, kama kuna mtu ambaye amemfollow kesho hata kuwepo ndani ya chumba, basi yeye hatapata fursa ya kuona chumba. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja akabonyeza hapa juu kabisa kwenye neno Chadema ni Blood kwa mbele kwenye alama ya kijani, akabonyeza kwenye hiki kijumba, baadaye akafollow chumba, itakuwa ni vizuri zaidi. Pindi tutakapokuwa tumeanza muda wote, itakuwa ni vizuri, anaweza kaona. Asante sana Mheshimiwa Tundu Lissu kwa maelezo yako marefu na mazuri kweli kweli, bila shaka nimeshiba sana sana.
Kaka Mwaipaya nakula sasa hivi, kwa hiyo msinipigie simu for the next 10 minutes.
Mheshimiwa, asante sana, tunakuacha kwanza uendelee kula. Asante.
Tujielekeze kwenye mfumo, na tumepata sababu ya nyongeza kabisa ya kudai katiba mpya, kwa sababu kama kungekuwa na katiba nzuri Ndugai angesimamia hoja yake, sio yake in fact, angesimamia hiyo kauli aliyoitoa, kwa sababu hii hoja ya mikopo na madeni imekuwepo muda mrefu sana, hata bungeni, na yeye alishiriki wakati mwingine kunyamazisha wabunge waliokuwa wanaisema. Gazeti la Mwananchi limewahi kuchukuliwa hatua kwa sababu ya kuandika. Ni hoja ya muda mrefu, wanaoita hoja ya Ndugai wanataka kumkuza tu bila sababu, lakini ametoa kauli ndani ya hoja ya jamii. Asingefika mahali pa kujidhalilisha na kuomba nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Ni kwa sababu ya katiba mbovu. Alichungulia akagundua amegusa mamlaka nzito, na akaona arudi nyuma, akafikiri labda atapona. Ndo hivyo kashang'oka. Sasa atakayekuja kwa funzo hili lililotokea kwa Ndugai na jinsi alivyong'olewa, atakuwa mnyenyekevu zaidi kuliko Ndugai, kwa sababu hatapenda kinywa hiki kikombe. Kwa maana hiyo sasa tunapata sababu ya nyongeza katika harakati zetu za katiba mpya. Hata wale walio ndani ya chama hicho hicho kinachokataa katiba mpya sasa hivi nadhani wameongezewa chachu kwamba kumbe hata wao hawako salama, na salama yao ni katiba iliyo imara, iliyo nzuri, iliyo bora, ambayo inaweza kumlinda yeyote. Hata hao tunaotaka kuwang'oa madarakani nao wanapaswa kulindwa na katiba, lakini iwe katiba inayolinda kila mtu, sio madaraka ya mtu. Asanteni sana.
Asante sana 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 Mheshimiwa Ansbert Ngurumo, asante sana sana. Mheshimiwa Godbless Lema, upo tayari sasa?
Na mtu mmoja alafu nitarudi.
Asante, asante, asante. Pia Mheshimiwa Tundu Lissu yupo, kwa hiyo kwa wale watu wenye maswali tutakuja kumuuliza baadaye, atajibu, itakuwa ni vizuri zaidi. CY, dakika 2 tafadhali, karibu.
Asante sana na nitajitahidi nibaki katika huo muda. We are all expendable. Yoyote atakayekuja na unyenyekevu kama spika mpya, yaliyomkuta Job Yusto Ndugai yatamkuta. Sisi baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi, Septemba 2021, I mean 2021, tulipeleka waraka kwenye YouTube na kumshauri mwenyekiti kuwakanya makada wake ambao wanafikiria kwamba kudai katiba mpya ni chokochoko. We did that because we love our country, na tunaamini kwamba tunapokuwa tunadai haki yetu na kujieleza, hatuwezi kuhukumiwa na hatujawahi kuhukumiwa. Wanatusikiliza na wanapokea. Huwa nasema mara nyingi, kilipo chama serikali ipo, ilipo serikali chama kipo, kwa sababu wana masikio, wana macho, wana miguu, wana mikono, popote tulipo wapo. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa waoga. Basi yaliyotokea, niseme kwamba baada ya kuwa nimehoji Ndugai ajiuzuru, I am the only person ambaye naweza nikasimama nikasema I can substantiate kwamba justice is done, at least we can move on. Na niwaombe kwa kweli, niwaombe Watanzania wote, na siongei hapa na Chadema au viongozi wenu, ni kwamba tunao wajibu wa kusikiliza kauli za viongozi, tuzitafasiri ni kwa nini wanachukua muda kutumia maneno fulani. If we do profiling, we can anticipate the next move. Tutakuwa salama kama taifa. Katiba mpya iko karibu zaidi kuliko watu wengi wanavyofikiria. Nilivyokuwa nimeongea juzi na jana kwamba tutafakari ni kwa nini CCM tulikuja na kauli mbiu au walikuja na kauli tumezaliwa tumezikuta, chama kushika hatamu au chama kwanza, ambazo sisi wenyewe tumezicoin. Nilishambuliwa, nilitukanwa, sio mambo ya bahati mbaya. You suppress your brain, then you already programmed to be conquered. Nitaishia hapo. Yapo mengi ambayo tutakapoacha individuality of character and pride and put our national first, tuka accumulate knowledge ya watu ambao wanauelewa historical fact is relevant today, it may not be necessary in our circumstance now, Lakini yoyote yule anayethubutu kufanya kejeli na kufikiria kwamba mpumbavu atakayechaguliwa kuwa spika au waziri mkuu au rais wa nchi yetu, Watanzania tutakaa kimya kwa sababu we are supposed to comply. If we cannot comply, we should be put under, be it under the carpet or 6 foot under. Look the bullets which went to Mheshimiwa Tundu Lissu. He lived because God decided he should live. Whoever tried to protect his life, he will lose it. Nitaishia hapo. Nchi yetu ni muhimu kuliko yeyote yule ambaye anafikiria kwamba ana haki ya kuishi akiwa na afya. Asante.
Asante, asante sana. Wakati tunaelekea sasa kumkaribisha Mheshimiwa Godbless Lema, nimewekea hapa link ya Chadema Digital kwa wale watu wote ambao hawaja download application mpya ya Chadema Digital, wanaweza kabonyeza hapa juu palipoandikwa neno Chadema, ikakupeleka moja kwa moja kwenye linki hiyo ya Chadema Digital, na unaweza ukadownload application mpya ya Chadema Digital kwa unapata habari mbalimbali za chama pamoja na kuweza kujisajili kidijitali. Na kwa wale watu ambao hawajafollow room yetu, kesho tutakuwa hapa na Mheshimiwa Tundu Lissu, tunasikiliza hotuba yake ambayo itatoa msimamo wa chama siku ya kesho kuhusu hili lililotokea hapa nchini, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kama hujafollow room, hapa juu kabisa kwenye alama ya kijani palipoandika Chadema in blood kwa mbele, utabonyeza hapa kwenye alama ya kijani, alafu utafollow room yetu, itakuwa ni vizuri kabisa. Sasa Mheshimiwa Godbless Lema, kama upo tayari au nikuongezee mtu mwingine?
Okay, niko tayari sasa.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Kwanza ya kila mtu amefurahi kwamba Ndugai sio tena spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watu wamefurahi kwa sababu ya testimony kwamba ubaya ama wema unalipwa, lakini kwa mtu yoyote makini kabisa anapata mashaka ya hoja iliyomfanya Ndugai avuliwe uspika, kwamba spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kuwa na maoni tofauti na fikra ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukitafakari kwa makini unaona blindness na huu upofu ni divine kwa sisi ambao tunaamini huu upofu ni divine. Unajiuliza inakuwaje Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aseme hadharani kwamba hawa watu wana fever ya 2025 na kwamba ghasia zote ukisikiza wana CCM all over wote waliopangwa kwa ajili ya kuneutralize na kumtengenezea exit Ndugai kama ambavyo imehappen ya toke, unaona kwamba ni uchaguzi wa mwaka 2025 ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama maoni ya spika ama interest za spika ama mkakati wa spika kuelekea mwaka 2025 ndani ya Chama cha Mapinduzi unaweza ukamwondoa spika, na sio matendo ya spika ndani ya bunge ambayo amekiuka katiba, utaratibu, sheria na kanuni za bunge mara nyingi, sio mara moja. Kwa miaka 5 mfululizo Spika Ndugai ameharibu sana bunge. Mheshimiwa Lissu ameeleza vichache tu hapo kwamba kuna kamati, hata kamati zilikuwa zinapangwa na rais. Kuna siku ameongea kabisa ndani ya bunge, kwani kwenye bunge ama ni kwenye kamati, anamwambia Mheshimiwa Rais, nilipotaka kutengeneza kamati ya nishati na madini, nafikiri ile ya kina Silinde, ukaniambia nikupe orodha ya bunge na hiyo kamati ukaitengeneza wewe. Ilifika mahali kamati za bunge zinatengenezwa na Ikulu, maana yake bunge lilikuwa ni executive. Sasa cha kufurahi ama cha kumshukuru Mungu ni kwamba ubaya unalipwa na wema unalipwa, lakini cha kuwa makini zaidi sana kabisa sana kabisa sana kabisa ni kwamba Ni mbunge gani hawa feki walioko ndani ya bunge ataweza kuikosoa serikali? Ukiniambia ninaona nini? Tanzania itapita kwenye wakati mgumu kuliko wakati wa Magufuli. Wakati Magufuli alijiamini sana wakati wa utawala wake na alikuwa anaweza akafanya chochote. Magufuli alikuwa anaongoza serikali, anaongoza usalama, anaongoza polisi, alikuwa anaweza hata akampigia OCD simu amweke mtu ndani. Sasa naiona tofauti hiyo kwa Samia, na kama Samia rais anaweza akaprotect position ya urais kwa gharama hii ya kucreate hii confusion kubwa ambayo tunaiona, ambayo of course ni confusion inasababishwa na divine attitude. Sasa unajiuliza atakuwa vipi, atakuwa na sura gani katika mchakato ya kawaida ya kidemokrasia kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, kwamba kama nafasi ya urais inaweza ikamfanya waambie mawaziri na nyie mnaotamani tamani hichi kiti, ngoja kwanza napangua baraza kesho kutwa, alafu tukutane 2025. Ona kampeni zimeanza sasa. Kuna jambo analifikiri analo, ana kila wakiongea wanamuona analo, anafikiri watu wote wanaojaribu kumpinga ama kumpinga ama kumdadisi ama kumuonya, anafikiri wanafanya hivyo kwa sababu yeye ni mwanamke, na amerudia jambo hili zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, na mara nyingi amefikiri watu wanaojaribu kumtesti wanajaribu kumtesti kwa sababu yeye ni mwanamke. Sasa kuna inferiority kwenye ofisi ya rais kuelekea katika ujenzi wa taifa, lakini sasa hivi kwa maana kama kuna inferiority, maana yake ni kwamba spika atakayekuja watatafuta spika ambaye ata bow down before Madam President. Of course wote wanafanyaga hivyo, lakini huyu wa sasa ameona mashambulizi yalivyokwenda, maana yake atataka sana kuprotect reputation yake.